J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, bwana, kwenye Sport Info mambo ni mengi sana siku hii ya leo. Simba akianza kutoa thank you, tunaona jumla ya wachezaji takriban wanne wakipewa thank you, na leo jioni wanamwacha Luis Miquissone, raia wa pale Mozambique maarufu kama Msumbiji, wakiachana naye. Amezaliwa mwaka 1995, umri wa miaka 27, akiwa na mafanikio kadhaa katika soka la Afrika. Simba wanaachana naye, wametangaza mkono wa kwaheri kupitia vyanzo vyao mbalimbali vya habari. Wadau ni wengi sana ambao wametoa maoni yao kuhusu kuachwa kwa Luis Miquissone, na amekuwa akihudumu Simba kwa mafanikio misimu iliyopita kadhaa huko nyuma, lakini msimu ambao wamemrejesha Simba kutoka Al Ahly umekuwa ni msimu sio mzuri sana kwake kutokana na performance ambayo ameionyesha ni tofauti na alivyoionyesha awali kabla ya kwenda Al Ahly ya kule Misri. Lakini pia tukiona ni mchezaji ambaye katika historia yake ya soka barani Afrika vilabu vingi sana vilikuwa vikimsajili, lakini pia vikimtoa kwa mkopo kwa mujibu wa transfer market. Lakini kwa upande wa Simba alipokuja kwa mara ya kwanza aliuasha, alikipiga kweli kweli. Baada ya kwenda Al Ahly pia tunaona walimpeleka kwa mkopo Aba Club. Baada ya hapo tena akarudi Simba Sports Club baada ya mkataba wake kutamatika pale Al Ahly akiwa kama mchezaji huru. Sasa leo tarehe 19 Juni 2024 Simba wameachana naye rasmi. Hans Rafael ameandika sababu ya Simba kuachana na Luis Jose Miquissone, lakini pia yeye akikubaliana na Simba kumwacha mchezaji huyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hans Rafael ameandika kwamba kwa upande wangu naungana na Simba kuachana na Luis Miquissone kama nilivyoandikwa siku chache zilizopita kuwa Simba wataachana na Luis Miquissone mwishoni mwa msimu huu, na imekuwa hivyo. Luis alisaini mkataba miaka miwili, lakini mkataba huo ulikuwa na kipengele cha kuvunjwa baada ya mwaka mmoja endapo Simba hawataridhika na kiwango chake, na mkataba huo umevunjwa bila malipo yoyote kwa sababu ya kipengele hicho. Luis ndo mchezaji ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa kuliko wote ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, takriban dola 20,000, zaidi ya shilingi milioni 52 za kibongo kwa mwezi. Luis Miquissone pesa hiyo alikuwa anapokea kwa mujibu wa Hans Rafael, vyanzo vyake ambavyo anaviamini. Hivyo kuondoka kwake kunawapa Simba nafasi ya kusajili wachezaji wawili wenye quality. Pia mkataba wa Luis Miquissone ulikuwa na bonus kibao, mfano akifunga goli anapewa dola 200 na akiassist anapewa dola 100,000. Kwa mantiki hiyo, Simba wameona ni bora kuachana na mchezaji wa namna hii ambaye analipwa hela nyingi ila kazi yake ni duni. Kwa heri pacha Luis Miquissone. Hiko ndicho ambacho anakiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, akituinform sababu ya Simba kuachana na nyota huyo raia wa kule Msumbiji Luis Miquissone, ambaye amekuwa na mafanikio ndani ya Simba katika misimu iliyopita, tofauti na msimu huu ambao amerejea akitokea kule Al Ahly ya nchini Misri. Niambie kwa maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael, maoni yako ni yapi? Lakini unamkumbuka kwa lipi Luis Miquissone akihudumu Simba Sports Club, akiwa ni baadhi ya wachezaji wachache ambao wamechezea Simba kwa mafanikio makubwa. Lakini tukiona pia Simba tangu ambapo limefunguliwa dirisha la usajili, Simba Sports Club tayari imeshaachana na wachezaji wanne. Walianza na John Bocco Adebayo, baada ya hapo tukashuhudia Saido Ntibazonkiza, tunamuona pia Chilunda akiwa anaondoka Simba na Jose Miquissone. Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level za international, ambazo hizi saluni bwana zinatoa huduma safi na kwa bei nafuu kabisa kwa Dar es Salaam nzima. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, na tuna matawi mengi. Ukifika pia pale Mtoni kwa Azizi Ali utapata huduma bora kabisa, na Mtoni kwa Azizi Ali ni mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Na kwa upande wa Kigamboni tuna saluni tatu bora kwa ajili yako mkazi wa Kigamboni: Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule pale Kigamboni. Kwa bei nafuu kabisa tunafanya huduma, tunanyoa nywele mitindo yote kwa kaka na wadada kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya steamer, lakini mbali na hapo pia tunafanya pedicure na manicure. Kwa saluni ya kike tunasuka mitindo yote ya nywele kwa mama, wadada. Mbali na hapo tunaosha nywele kwa shilingi 2000 na pia tuna set kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup tunaanzia shilingi 5000 za Kitanzania, tunafanya bonding pia tunashonea weaving. JNR Mtita Unisex Saloon tunapatikana kwenye Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex na Facebook page tunayo ni JNR Mtita Unisex Saloon. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Siku zote fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.